Bwana Yesu apewe sifa tena. Mungu akubariki sana msikilizaji wangu na mfuatiliaji wa masomo haya. Wakati wote na popote pale unaposikiliza mafundisho haya, uwe na uhakika Mungu yuko na wewe na nguvu za Mungu zipo za kutosha kubadilisha hali ya moyo wako na hali ya watu ambao wanakutegemea. Naam, katika mfululizo wa somo letu la Ijue Siri ya Imani kupitia aina za imani zilizoandikwa kwenye Biblia, na leo ni mfululizo mwingine wa aina ya imani inayoitwa imani isiyo na unafiki. Timotheo wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 3 hadi wa 11, Biblia inasema, kama vile nilivyokusihi ukae Efeso nilipokuwa nikisafiri kwenda Makedonia, ili wakataze wengine wasifundishe elimu nyingine, wala wasiangalie hadithi za nasaba zisizo na ukomo, ziletazo maswali, wala si madaraka ya Mungu yaliyo katika imani. Basi ufanye hivyo. Walakini mwisho wa agizo hili ni upendo utokao katika moyo safi na dhamiri njema na imani isiyo na unafiki. Wengine wakiyakosa hayo wamegeukia maneno ya ubatili, wapenda kuwa walimu wa sheria, ingawa hawayafahamu wasemayo, wala mambo yale wayanenayo kwa uthabiti. Lakini twajua ya kuwa sheria ni njema kama mtu akiitumia katika njia iliyo halali, akilifahamu neno hili ya kuwa sheria haimhusu mtu wa haki, bali waasi na wasio wa taratibu na makafiri na wenye dhambi na wanajisi na wasiomcha Mungu na wapigao baba zao na wapigao mama zao na wauaji na wazinifu na wafiraji na waibao watu na waongo nao waapao kwa uongo, na likiwapo neno lolote linginelo lisilopatana na mafundisho yenye uzima, kama vile ilivyonenwa katika habari njema ya utukufu wa Mungu, ahimidiwe niliyowekewa amana. Bwana Yesu na apewe sifa. Hapo tumegundua inasema wazi ya kwamba katika ule mstari wa 5, walakini mwisho wa agizo hili ni upendo utokao katika moyo safi na dhamiri njema na imani isiyo na unafiki. Na baada ya mstari wa 5, mstari wa 6 inaonyesha dalili za imani isiyokuwa na unafiki. Siri ya aina hii ya imani isiyo na unafiki ni kwamba hutenganisha ukweli na uongo katikati ya watumishi, huifunua iliyo batili. Imani isiyo na unafiki kazi yake kubwa ni kutenganisha uongo na ukweli katikati ya mtumishi na huifunua iliyo batili. Sikia nikwambie, katika nyakati hizi za siku za mwisho, uongo ni mwingi, unafiki ni mwingi, batili ni nyingi. Lakini hiyo haimzuii Mungu kuweka kweli na haizuii watumishi wa Mungu wa kweli kuisema iliyo kweli. Sasa wewe mtu ambaye unasikiliza watumishi, lazima uwe na neema ya Mungu ndani yako itakayokusaidia kufunua uongo katikati ya ukweli na iliyo batili. Na Mungu ametuwekea zana inayotusaidia kufanya hayo, yaani kutenganisha ukweli na uongo na kuifunua iliyo batili. Zana iliyopo ambayo Mungu ametupatia ni imani isiyo na unafiki. Ukiwa na imani isiyokuwa na unafiki, Mungu anakuwekea uwezo wa kutenganisha kweli katikati ya uongo na kutenganisha iliyo batili, ukachukua ile iliyo njema katikati ya nyakati hizi za mwisho. Mtu mmoja akamuuliza Yesu Kristo, je, tutajuaje kama elimu ulionayo imetoka kwa Mungu ama kwa mwanadamu? Yesu akasema, ukitaka kujua nayoongea ni ya Mungu ama ni ya mwanadamu, basi penda kutenda mapenzi ya Mungu. Zana ni moja tu, uwe na imani isiyokuwa na unafiki. Imani isiyokuwa na unafiki ni ile ambayo siku zote inapenda kutenda mapenzi ya Mungu. Ukiwa nayo ndani yako, ukiwa na msimamo ndani yako, ukiwa na dhamira safi ndani yako ya kwamba mimi nitapenda kutenda mapenzi ya Mungu, Mungu atakufunulia macho na akili na atakuilluminate, atakupatia nuru ndani yako, ambayo hiyo nuru itakusaidia kutenganisha uongo na kweli ndani ya mtumishi na ndani ya watumishi na madhabahu ambazo ziko hapa ulimwenguni. Bwana akupatie neema ya kufahamu haya, akupatie roho ya dhamiri safi, akupatie roho ya imani isiyokuwa na unafiki, na akupatie kupenda matenda mapenzi yake, na kwa sababu hiyo utakuwa na usalama katika nyakati za mwisho. Imani hii isiyokuwa na unafiki hufunuliwa kupitia mafundisho. Ni mafundisho ndio yanaweza kusaidia kufunua imani isiyokuwa na unafiki. Mtu mwenye imani isiyokuwa na unafiki huongea tu yale ambayo mwisho wa siku yataleta madaraka ya Mungu kati ya watu.
Madaraka ya Mungu maana yake ni umiliki wa Mungu kwa wanadamu. Mungu atamiliki watu wake. Ukiona mtu anafundisha mafundisho ambayo mwisho wa siku hayaleti Mungu kujifunua, Mungu kumiliki wanadamu, mwisho wa siku utaona dhambi inamiliki wanadamu, ama mtu ndiye anayemiliki wanadamu. Yaani mtu anayehubiri anajivutia yeye ushawishi, anajivutia yeye utukufu. Ukiona hayo yanatokea, ujue huyo mtu anayejivutia utukufu, imani yake sio imani sahihi, ni imani iliyojaa unafiki ndani yake. Lakini mtu ambaye imani yake ni imani ambayo haina unafiki, hata akifundisha, hata akifanya mambo makubwa, bado anapeleka madaraka yote kwa Mungu na utukufu kwa Mungu, na utajua jinsi ambavyo anavyozungumza. Hatajitukuza yeye, atamtukuza Bwana na atasema, Bwana pokea utukufu kwa dhamiri iliyo safi. Lakini pia matunda katikati ambao anaowaombea na kuwabariki na kuwafundisha yataonekana. Ni watu ambao watakuwa na imani isiyokuwa na unafiki, watapenda kutenda mapenzi ya Mungu na wataishi mapenzi ya Mungu katika dhamiri safi. Na mapenzi ya Mungu mojawapo ni yapi? Ni yale ya kuishi utakatifu na kurejesha madaraka ya Mungu katikati ya mwanadamu. Madaraka ni tofauti na mamlaka. Madaraka huonyesha umiliki, wakati mamlaka huonyesha uwezo, hasa uwezo wa kuhukumu. Neema huleta madaraka ya Mungu, sheria huleta mamlaka ya Mungu. Ni rahisi kutii mamlaka kwa aliyekumiliki tayari. Ndani ya neema kuna utii ndani yake. Ndio maana tunasema siku zote, mtu ambaye anakuwa na imani ya unafiki anakuwa ni mtu wa masheria sheria tu. Kila akija anakuletea masheria, lakini hakuonyeshi madaraka ya Mungu, hakuonyeshi neema ya Mungu katikati ya maisha yako. Anakuonyesha tu mamlaka ya Mungu. Mungu atakupiga, Mungu atakuchanachana, Mungu atakuvuruga, ukiniasi nitakuharibu, Mungu atakufinyanga, atakutupa mbali. Mungu ni Mungu wa neema na rehema. Siku zote rehema zake na neema ni mpya kila asubuhi. Ukiishi katika neema utaona madaraka ya Mungu na utaishi katika neema, na ndani ya madaraka ya Mungu utajikuta unamtii Mungu kwa sheria ndani ya neema, sio nje ya neema. Kwa sababu Biblia imesema hapo tuliposoma katika Timotheo ya kwamba sheria haipo kwa watu walio haki, sheria ipo kwa wale watenda dhambi walioko nje ya haki. Sheria haipo kwetu sisi, tuko katika neema, na ndani ya neema kuna utii ndani yake. Je, tuendelee kutenda dhambi kwa sababu neema inazidi sana? La hasha. Sisi tulioifia dhambi utaendeleaje tena kutenda dhambi? Ndani ya neema kuna utii katika Bwana, kwa maana yupo Bwana wa neema. Usiishi sheria, ishi neema, na neema itakusaidia kuishi utii katika Bwana na ukaweza kuishi katika mapenzi ya Mungu siku zote za maisha yako. Lakini mtu mwenye sheria, mtu ambaye ana imani ya unafiki, atajikuta anakuletea masheria sheria tu kila wakati, ili kusudi akufunge ndani ya misingi anachokitaka yeye akifanye kama mwanadamu. Lakini asiye na huo unafiki, yeye atakupeleka kwenye madaraka ya Mungu na uhuru katika Kristo Yesu. Atakufundisha yeye jinsi ya kuishi katika neema. Kwenye Timotheo wa kwanza sura ya kwanza ule mstari wa 5 mpaka wa 7 unaonyesha wazi, ambaye hana imani isiyo na unafiki, yani mtu mwenye imani ya kinafiki, hujulikana kwa mafundisho yake, hugeukia kufundisha sheria tena wakiwa wanaoyafundisha kwa uthabiti. Unakuta mtu anakuambia masheria, ye mwenyewe hayafanyi, ye mwenyewe hayumo kwenye hayo, lakini anakuambia masheria. Maana yake ni kwamba anafundisha sheria ambayo ye mwenyewe haijui kiuthabiti. Sikia nikwambie, neema iliyo katika Kristo Yesu ni ufunguo wa ufalme wa mbingu na maisha ya uhuru hapa duniani, tena yenye baraka na kuinuliwa sana. Ndani yake kuna neema ya utii katika Kristo Yesu, ambayo hiyo inafanyika kwa dhamiri iliyo safi isiyokuwa ya kufungana fungana. Katika hayo upo uzima wa milele na ipo baraka katika mwanadamu. Mungu akubariki unapofahamu siri hizi, na neema ya Mungu endelee kukufunika katika jina la Yesu Kristo. Amen.
Nifanye